Mambo vipi? Hii ni Bongo Trendy Digital, sio? Unaniita Maka teacher fundi picha, au sio? Leo bwana, niko maeneo fulani ya Mwananyamala na nimekuja kumtembelea Hakika Ruben. Tunafahamu amefanya mambo mengi sana kwenye tasnia nzima ya comedy, na sisi tukasema tufike hapa na tuweze kuzungumza naye, lakini mimi sijamwambia kama leo nakuja hapa nyumbani kwake. Wacha tufike na tujue kwamba atatupokea na nini atatuambia. Ngoja nimpigie simu kwa sababu sikumpa taratibu kwamba leo nitafika hapa. Anyway, ngoja nimvutie waya. Simu si inaita. Haya ndo mambo ya kuchoma nauli haya. Hakika.
Eh?
Habari yako kakangu?
Nzuri.
Mbona kama umelala ndugu yangu?
Nani?
Bongo Trend hapa Maka.
Bado sikufahamu ndugu yangu.
Tupo kwako hapa bwana, ndugu yetu bwana. Tupo kwako.
Wapi Mikocheni?
Kumbe una nyumba nyingi hivi hakika, si tuko Mwananyamala bwana.
Ah, mko Mwananyamala.
Hatujaenda Mikocheni.
Ah.
Sisi tumekukuta ndugu yetu. Amekata simu ndugu yetu. Hii ni hatari. Ngoja tugonge, ngoja tugonge, amekata. Unajua bwana mastaa wa ndugu yangu mpaka tufunguliwe. Na sivyo atanikuta nimekaa chini.
Wewe ndio umenipigia simu ukakatwa, ulikuwa huna vocha.
Sio umekata hakika.
Kata, wewe ulikuwa huna vocha.
Imekata, inakataje?
Ulikuwa unasema maana yake umenipigia na simu yako imekata, maana yake ulikuwa huna vocha.
Hakika usinizalilishe bwana.
Huna vocha, yani huwezi ukanipigia simu halafu ukakata.
Sina vocha kweli. Mbona unachungulia unadaiwa?
Yaani mmekuja na yani unafika kwenye nyumba ya mtu na kuwasha kamera moja kwa moja.
Hakika mbona kama hujiamini unachungulia nje?
Mimi sijiamini na niko kwangu.
Kupigia hadi simu.
Mtahoji vitu gani? Umenipigia simu umenishoku. Umenipigia kwa namba ngeni. Ni kwenu napajua? Mi kwako nishawahi kuja.
Ukitaka njoo.
Nije kufanya nini kwako?
Una uhitaji na mimi, mimi na uhitaji na wewe.
Mi kwako una uhitaji na mimi? Mimi nina mtu tayari.
Utaki kabisa tuingie ndani kwako.
Kweli hivi siwataki. Mwenzenu siwataki kabisa.
Hakika unakumbuka, lakini watu wanakuangalia.
Lazima wanione tena, wananiangalia kinguvu, maana yake sikuwa nimejiandaa. Tu kweli.
Ah bwana, hapana bwana. Hakika ananifungia jamani. Anchoka.
Basi toka.
Hamna bwana, hakika. Njoo bwana na wewe, mbona unakaa mbali na wewe?
Jamani.
Hakika wewe usifunge mlango bwana.
Kumbe interview zinalazimishwa kinguvu.
Hakika usifunge mlango bwana.
Mimi sio content.
Sasa
Mimi sio content interview.
Sawa, hebu nakuomba bwana. Hebu njoo na wewe basi, pita huko. Huyu sasa inabidi tutumie force.
Bwana, huko ndani hatuingii.
Kuna nini?
Ndani hatuingii kabisa. Yaani mke wangu hapendi kabisa.
Wewe unakaa nyumba nzuri kama hii bwana. Hakika mke wako vipi bwana?
Kwa labda kama mtazima kamera zenu twende tuongee naye kwanza kwamba kama anakubali hayo mambo ya interview.
Yaani twende ndani tena tuzime kamera tena.
Switch off the camera. Lazima.
Kazima.
Sawa, nini?
Huyu baba leo anatusumbua. Yaani interview hatumwachi huyu leo. Nikaribishe basi.
Karibu.
Vitu gani bwana unatufanyia hakika bwana, si ndugu zako bwana wananikataa hadi mimi unijui kweli.
Haya, karibu.
Sasa mbona umesimama?
Sasa wewe si ndio uliotaka interview? Mimi nimesema nataka interview.
Kwa hiyo na mimi nisimame tuhojiane tumesimama?
Yeah, unaweza tukahoji tu umesimama.
Kaa bwana ndugu yangu bwana, usinifanyie hivyo. Naomba mtu mmoja. Hatimaye interview ikiisha nitashukuru Mungu.
Yeah.
Nikuulize swali.
Uliza.
Wewe unapata viewers kwa sababu ya vitu vyote vya ukweli
Yeah, ndio.
unaovifanya?
Vitu vyote ninavyofanya.
Mimi nakufuatilia lakini unaniruhusu nikuoje?
Mimi nilisema unifuatilie.
Sinapenda unachokifanya.
Asi manake unashoboka. Mimi nishawahi kukuinvite.
Kwa hiyo shabiki yako mimi, ngoja kwanza.
Mimi nakujua. Mimi nakujua.
Hakika unijui mimi.
Sikufahamu. Yaani sikufahamu kabisa.
Hivi wewe leo umekuwa na matatizo gani? Mbona umekuwa na tabia mbaya kabisa ndugu yangu?
Mimi nina tabia mbaya. Mbona unanihoji au unanitreat kama mzazi wangu? Eti nina tabia mbaya. Wewe ni mzazi wangu.
Yaani hakika leo hii unijui.
Wewe si umekuwa tu umenikuta niko hivi. Nimekuruhusu tena umeingia ndani unihoji, unaanza kunipangia maisha.
Kwanza umeanza kunisumbua toka nje.
Wewe ngoja kwanza.
Hapana bwana.
Wewe ni mzazi wangu.
Mimi ndugu yako.
Haya, basi ulize vitu vilivyokuleta.
Sawa. Hapo unaishi na nani hakika?
Hapa naishi mimi na mtoto wangu mmoja na mke wangu basi.
Nasema safi, mazingira nimeyapenda.
Unaona kama tutasema uhamie hapa?
Ah, mimi sitaki kuhamia hapa. Kwa shida ulionipa nje, ah, siji kabisa.
Sio lazima, kwa sababu sisi umetukuta tunaendelea na maisha yetu.
Unapenda kukaa sehemu yenye utulivu sana hakika?
Ndio.
Kwa nini?
Ndio nimeumbwa hivyo.
Utengenezaji wako wa maudhui umekuwa ni wa tofauti sana. Actually mimi ni moja ya shabiki yako ambaye nakufuatilia sana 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 kwenye mitandao yako mbalimbali ambayo unafanya. Utengenezaji wa maudhui unachukua muda gani kwenye kufanya kazi yako?
Unachukua muda miezi 3 4.
Kutengeneza clip.
Clip tu moja hiyo.
Moja.
Moja tu. Ndio maana unaona kama sipostigi mara nyingi, zinachukua muda mrefu.
Hapa kipindi cha kati kuna kipindi fulani hivi ulikuwa unafanya kazi back to back. Labda huwa unarekodi muda mrefu, nyingi zinakuwa ziko kwenye stock ndio unatoa moja moja, au huwa unafanyaje kazi yako?
Sijawahi kufanya kazi watu baki mimi. Sijawahi kufanya kazi watu baki wala cheka tu.
Ni wewe mwenyewe tu.
Mimi ni mimi mwenyewe tu.
Sure. Na hawa vijana ambao mara kadhaa huwa nawaona pia unawaleta, unasema new generation ambayo inafanya vizuri kabisa, huwa unawaangalia kwenye vigezo gani hakika kufanya nao kazi? Kwa sababu kuna kijana mmoja naye nilimuona kwenye baadhi ya clip zako anafanya vizuri pia.
Awe tu anapumua basi. Mtu yote ana kipaji, huwa tu awe hai basi. Na kunakoelekea hata maiti nazo nitaanza kushuti nazo.
Utaanza kucheza nazo, eh.
Kikubwa tu content ipatikane basi. Mimi sichagui mtu yeyote, kikubwa tu ameamua yeye basi. Mimi ni miongoni, mimi nafikiri ndio moja ya makomedian wakubwa ambao natoa support kwa makomedian wadogo. Nenda tafuta comedian yoyote anaye trend size ambaye sijawahi kushuti naye. Wote nishawahi kushuti naye.
Respect inakuwaje sasa hakika? Kwa wengine unaweza kukuta tayari washakuwa wakubwa na wamekuwa labda na maisha mengine tofauti, lakini zile heshima mwanzo ambazo walizokuwa wanakupa bado zipo?
Mimi hiyo sifuatilia. Mimi nikifanya kazi na mtu, nikishamsaidia mtu yeyote yule, waga sifuatilia ananiheshimu asiniheshimu, ninabaki hapo nikifocus na page yangu. I know how to mind my own business. Sababu mtu hata kama ulimsaidia, ukianza kufuatilia mbona aniheshimu, wewe heshima utaenda nayo wapi?
Au mbona nisaidie?
Tushaheshimiwa sana na heshima zitajatusaidia kitu chochote.
Moja ya kauli ambayo ina trend sana sasa hivi, asilimia kubwa ya comedy mnaofanya, watu wengi mmekuwa cheap sana hakika. Yaani mtu anaweza akapata tangazo la 50,000 akafanya tangazo la 200,000, kwamba mnaonekana kwenye maisha yenu bado hamjajiwekea standard kama wasanii wa Bongo Flava. Hii inakaaje kwako?
Nani amesema hivi?
Sitaki nimtaje, umesema tusimzungumzie mtu hapa. Kama unataka nimtaje namtaja pia.
Mtaje.
Ndalo kwenye moja ya interview yake anasema asilimia kubwa ya comedian mnakuwa cheap sana kwenye kutafuta matangazo, mkitafutwa wengine mnatamka hata gharama ambazo hazifanani kabisa na nyinyi.
Ndio hiyo 50,000 ameizungumzia. Nani huyo amefanya clip na ni tangazo la 50,000?
Hajamtaja pale, lakini wapo.
Sasa kama hujamtaja maana yake kitu hakina evidence.
Hakika wewe mwisho wa tangazo unafanya kwa kiasi gani?
Mimi matangazo yaani ya mara ya mwisho niliyofanya ya bei ndogo nilifanya ya 1,500,000. Speaking honest.
Yani bei ndogo.
hilo ndo lilikuwa tangazo la Tena la rafiki yangu, yani mtu tunayefahamiana. Tena hakunilipa. Yani tu alinipa kama haleluya. Lakini matangazo yote ninayofanyaga pale watu waona. Unaona mimi nafanya matangazo mengi.
Hapana, machache.
Wanashindwa kuniafford. Mimi wa gharama Nina standard zangu hapo, huwezi kunipata tu kirahisi hivi.
viwango vyako.
Huwezi kunipata. Yaani matangazo amna bei ninayoanzaga mimi milioni 4-5.
Tangazo moja.
Na nakuaga nafanya clip mbili tu za kawaida. Lakini matangazo makampuni makubwa hayo ndo at least tu hata ka milioni 10 basi, kwa sababu sio hela kubwa. Yeah, milioni 10, milioni 12, tangazo la mwisho lile lilikuwa milioni 13 basi.
Hadi huruma. Hivi kwa mtu ambaye sasa hivi anakuangalia hakika, hakika ni mtu aina gani?
Mtu wa rohoni sana. Yaani kama we sio mtu wa rohoni utakuwa unaniona vibaya kila siku. Hao watu unaona wanalalamika mtandaoni, hawanioni vizuri, hawanielewi. Sio watu wa rohoni. Mtu wa rohoni ataniona vizuri. Lakini wewe ukikaa vibaya hivi lazima unione vibaya. Yaani kama umekaa vibaya lazima na wewe utaniona vibaya. Lakini uzuri wa mimi hata ukiniona vibaya kiasi gani, mimi utaniona tu niko hapo juu muda wote.
Watu wa rohoni wanatakiwa waje.
Watu wa rohoni wanatambuana. Watu wa rohoni hawaangalii kama ambavyo wanaangalia wanadamu. Watu wa rohoni ni watu wa Mungu. Mungu haangalii hivi muonekano wa nje, anaangalia roho. Unaona?
Kwa hiyo ndo maana wewe huko unaweza ukaniona ukasikia Hakika sijui ana roho mbaya, Hakika ni mtu mbaya, lakini kuna watu wengine wa rohoni watakwambia hamna, huyo sio Hakika, kwa sababu wananijua roho ndani. Unaona bwana. Kwa hiyo ni mtu wa rohoni mimi sana sana, ni spiritual husband. Spiritual husband.
Sawa, Hakika tuje kwenye ufanyaji wa kazi. Nadhani hii ndio kitu kikubwa ambacho sisi kitu tuleta hapa. Umeniambia hapo wewe sio mtu wa kuposti sana, na mara nyingi watu wengi wanategemea kwenye mitandao kupata pesa. Wewe unaingizaje pesa kama sio mtu wa kuposti sana?
Pesa siziingizi, zinaingia zenyewe. Biblia imeshasema Bwana ataamuru wafalme kutoka Kashi na Kushi, ataiamuru kusini isogeze, wala kaskazini isizuie. Ukiishi kwa maandiko la sana. Wewe ulishawahi kuona ndege wa angani wamefungua kibanda cha nani cha M-Pesa au wanalima sehemu?
Sijawahi kuona.
Sasa mwanadamu je, si zaidi kuliko wao ndege wa angani? Wewe ulishawahi kuyaona maua ya kondeni yanaenda saluni? Lakini nafikiri maua ni mazuri kuliko hata baadhi ya wanawake wanaoshinda saluni.
Mazuri sana.
Sasa wewe je, si bora zaidi kuliko hayo maua ambayo leo yamechanua, mwezi ujao yameshanyauka? Wewe kaa tu vizuri na Mungu. Ukikaa vizuri na Mungu huwezi ukawa tu unahangaika hangaika maisha.
Hakika, kwa nini umekuwa ni mtu wa dini sana? Yaani umekuwa ni mtu ambaye kila kitu unachokizungumza umekiweka sana kipaumbele imani ya Mungu.
Si ndo nimetoka huko? Mimi nilijiumba. Nampenda sana Mungu. Sana. Mungu nampenda kama ndio last say. Kwanza huyo mke si amekuja amenikuta niko mtu mzima kabisa. Mungu amekuwa na mimi hata kabla sijakuwa kwenye kiuno cha baba.
Wewe ulikuwa unafahamu hivyo?
Yaani nimekuwa huko hata kabla mimi sijafahamu kama niko huko, yeye alikuwa bado yuko na mimi.
Kwenye maandiko ameandikwa hivi
Ameandikwa hivyo.
kwamba Hakika alikuwepo kwenye kiuno kabla.
Na misingi ya dunia kuwekwa.
Sawa. Katika mapenzi na kazi, hii vitu unaweza kuvigawa vipi kwako?
Na vigawanya kwa mbili na kubaki moja.
Hakika. Nakuuliza tena.
Mbona unaniuliza kama mzazi wangu kwamba utanipiga? Uliza.
Kati ya mapenzi na kazi, kipi kimechukua nafasi kubwa kwenye maisha yako?
Kilichochukua nafasi kubwa ni kazi.
Sio mapenzi.
Mapenzi wewe ulishaona hata mtu mwenyewe ninaye date naye nimempost hapa.
Sasa wengine hawana hizo hobi za kuposti watu Hakika.
Maana yake kazi ndio imechukua nafasi kubwa zaidi. Kazi ndio imechukua.
Mke wako akiwa anaiona hii interview,
Sidhani hata kama anafuatiliaga social media. Sio mtu wa social media sana.
mtaji wa kwanza duniani ni watu.
Hapana, mtaji wa kwanza duniani ni kuwa na Mungu basi. Hapo unakuwa umeshamaliza. Hao watu wenyewe unaweza ukawa nao kesho wakaondoka. Kwa hiyo mtaji wa kwanza wa muhimu zaidi ni kuwa na Mungu. Huyo ndio last say. Lakini sio lazima. Unaweza ukaanza mtaji wa kwanza ukaweka watu. Lakini kwa nini ulaaniwe bila sababu? Kwa sababu imeandikwa alaaniwe yule amtegemeaye mwanadamu. Sasa kwa nini ulaaniwe? Unajua kama we mwanadamu tu ukiwa una date na mtu una wivu. Kama mwanamke wako akiwa anapeleka upendo kwingine unajisikia vibaya.
Mimi sina wivu hakika. Sina wivu.
Basi kama una wivu siwezi kukutolea mfano.
Mbona kama umenuna sasa?
Hamna, kama una wivu basi sio lazima tusifike huko. Tusifike huko.
Una urafiki na star gani kwenye upande wa comedy?
Sina urafiki na star yoyote. Wewe ushawahi kuniona mimi nashoboka na star yoyote?
Mzala, mdogo wako.
Huyo namfahamu hata huko location mara nyingi tunaonana, lakini sio rafiki yangu. Hata yeye mwenyewe atashangaa. Mimi nafanya interview nasema Zara ni rafiki yangu jamaa. Yeye mwenyewe atashangaa. Hata sijui hata kama kwangu anapafahamu. Mimi mwenyewe hata kwake sipafahamu. Nina namba yake lakini hata sidhani kama tunawasiliana.
Yaani ampigiani simu kabisa?
Unaona bwana. Ila tuliwahi kuwa kwenye nini? Tunaonana location, hatuna shida yoyote. Unaona?
Kuna kitu hakika.
Kuna kitu gani?
Yaani kwenye upande wa imani yani imekuteka sana. Yaani mambo ya kidunia hayo.
Huko ndo nimezama huko. Kwa sababu
Sio maana vitu unavyoangalia vya Yesu Yesu tu hapo.
yeah, nilikuwa naangalia nyimbo za Rose Muhando.
Kwa hiyo uko busy na simu ndugu yangu, hata hatuelewi tuendelee na nini hapa.
Mimi niko busy na simu, wewe uko busy na mimi.
Mimi niko busy na wewe.
Huyu naye anakuwa ananionea huyu. Kwa tayari mimi nikishika tu simu unaona kama si focus na wewe.
Mimi sina wivu, nishakwambia nimekataa, usiniambie na wivu.
Hapa tu penyewe na chat tayari unaanza kuwaza, oh, mbona uko busy na simu? Haya basi.
Unanionea wivu.
Haya basi, nimeweka simu.
Baba, uko busy sana. Uko busy sana ndugu yangu.
Kuna mtu alikuwa anasema anitumie hela kwenye namba gani? Sasa hela na wewe ni kipi cha muhimu? Mimi nimekupuuza tu kwa sababu nikaona wewe sio hela.
Kwa hiyo ukaona muhimu hela.
Hela za muhimu.
Sawa,
Uliza basi, ulikuwa unataka usemaje? Maana nimeona nikifocus na vitu vingine.
turudi kwenye mahusiano, turudi kwenye mahusiano hakika, turudi kwenye mahusiano. Mara nyingi watu wengi wameweka wazi mahusiano yao, lakini hakika sio mtu ambaye umeweka wazi mahusiano yako, na hata umesema hujawahi kumposti mpenzi wako. Unahisi sababu ni nini ambazo mpaka unamficha?
Sijamficha kwa sababu wengine mbona wanamjua.
Kumjua ni watu ambao wako karibu na wewe, mimi simjui.
Sijamweka wazi kwa sababu hayuko wazi. Sijamweka public kwa sababu hayuko huko kwenye public.
Kwamba hujamuoa au vipi?
Yaani nimemuoa kabisa, lakini sasa kwa sababu yeye hayuko public, nitamwekaje public wakati hayuko public?
Hata kumposti kwenye birthday, kumwishi birthday zake hakika ya kwako.
Page ni ya nani? Sasa kwa nini niposti vitu vya watu wengine kwenye page yangu? Si ni wa nani? Ni wa Sabato, hatusherekeaji birthday kabisa.
Okay. Ni mbaya hiyo.
Hatusherekei. Ndo misingi ya Injili inavyotaka.
Hakika ni mwanamke wa aina gani ambaye sasa hivi unaishi naye au uko naye sasa? Ni mwanamke wa aina gani? Ni mcha Mungu?
Ni mcha Mungu. Sasa utakaga na mwanamke sio mcha Mungu ili akuloge?
Wapo wengine ndio ya kuloga.
Sasa kila mtu ana lifestyle yake. Wanawake wako wengi, ni wewe una pick tu unayemtaka basi. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na mwanamke ambaye sio mcha Mungu unacheza na
Yaani ni hiyo selection yako wewe unavyotaka. Kama unataka wasio wacha Mungu wote wapo, wewe tu selection yako una pick one basi. Kwa hiyo mimi naishi na mwanamke wa hivyo mcha Mungu. Ndio maana mimi utaona vitu vyangu vingi vinaenda sana kiroho sana, kwa sababu tumekaa hapo kwa Mungu, tumetulia magotini, Mungu ametuhagi, ametukumbatia, ana provide. Hebu tu kuna muda wewe fikiria tu, Mungu ana provide kila kitu, tule nini, tukae wapi, saizi tufanye nini, tunatoka kwa Mungu twende wapi? Yeye ndo anajua tuishi wapi. Kesho na kesho kutwa hapa akisema hivi, haya nataka uache sanaa, sisi tunasikiliza yeye atakavyotaka. Speaking honest.
Kumekuwa na malalamiko mengi sana, watu kulalamika kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu, lakini wewe hapo unasema sasa hivi hapo kwamba Mungu ana provide kila kitu. Unamwambia nini kijana au unamwambia nini mtu ambaye sasa hivi anakutazama hakika kwamba harudi kwa Mungu? Huenda alikimbia ndio maana maisha yamekuwa magumu.
Imeandikwa, mkabidhi Bwana kazi zako zote na mawazo yako yatafanya nini? Yatathibitika, lakini sio lazima.
Sio lazima.
Mungu hajawahi kumlazimisha mtu amfuate, ni uamuzi wako. Kama unaweza ukapambana wewe mwenyewe, unapambana. Kama unaona kupambana huwezi na maisha, unamkabidhi Mungu. Unaweza, wengine wanakabidhi waganga wa kienyeji, wengine wanakabidhi wazazi wao. Mimi nimechagua kusema mambo yangu yote namkabidhi Mungu. Dhambi zangu zote unazozijua wanaziweka kwake hapo. Udhaifu wangu wote ule unaojua nauweka hapo. Nahitaji nile nini nivae. Yaani mimi nilishamwambia Mungu nikasema mimi nakuachia kila kitu. We sasa ndo kama management yangu. Vile utaamua twende sawa. Mimi unajua nilikuwaga napenda niwe naimba gospel.
Kabisa.
Lakini naona yeye akapenda niwe huku zaidi. Ndio maana hujawahi kuona hata niko proud na haya mambo ya comedy. Kwa sababu sio vitu ambavyo nilikuwa navitaka, ila ni yeye alitaka huku. Nikasema sawa, haina shida, kama umeamua hivi, it's okay.
Yaani ukuwa na interest kabisa na hivi vitu unavyofanya.
Nipo huku basi tu. Yaani nipo tu huku, ndio maana hata naonaga tu kuna muda watu wanalalamika kuhusu comedy zangu sijui hazinichekeshi. Mimi mwenyewe nasema yani nipo tu huku basi, nafanya tu kwa ajili yao. Hata leo hii Mungu akasema hivi, achana na hayo mambo, na achana nayo tena kwa furaha kabisa. Siko comfortable na nyinyi kabisa. Unaona?
Kwa hiyo unawaambia kabisa shabiki yule ambaye anakuja na comment pale kwamba hakika haunichekeshi kabisa.
Ni kweli, kwa sababu sio kitu ambacho napenda. Hebu fikiria we mwenyewe, hivi kweli kusudi la Mungu kuniumba, aliniumba nije nikae pale nachekesha watu? Aliniumba nije nichekwe? Yaani kuna vitu tu ukikaa ukafikiria. Kwanza, speaking honest, mwanadamu alivyoumbwa ameumbwa kwa maana ya kutumikia kitu fulani, si ndio? So ni either umtumikie shetani au Basi huwezi kuwa katikati.
mtumikie Mungu.
Sasa ukikaa ukafikiria kwa sisi tunaofanya comedy tunamtumikia nani?
Swali.
Swali dogo tu, tunamtumikia nani? Yaani pale kwamba watu watakuwa siku hiyo ya mwisho watu wanapewa taji ya kuhubiri Injili, kuokoa watu. Mimi nitapewa pale taji ya kuchekesha. Ni aibu, hata sitapita mbele. Kwa hiyo sio kwamba hizi ni kitu cha kujivunia au mimi sijaona kama kitu ninachokifanya kama kina faida yoyote kwenye ulimwengu wa Mungu, hapana kwa kweli.
Lakini kwenye kipato kina faida.
Sasa kwani wewe umeona Mungu anashindwa kunitunza? Mungu ana njia nyingi sana za kumtunza mtu wake.
Hakika Unapataje maisha mengine ambayo kama sasa hivi unaishi nyumba nzuri, unamiliki vitu vizuri ndani, unapataje pesa kununua hivi vitu kama ufanye kazi? Mungu mwenyewe anasema
Imeshaandikwa, mtu hapati jambo lolote jema isipokuwa amelipata kutoka mikononi mwa Mungu.
kwa Mungu.
Sasa wewe ukisema naishi nyumba nzuri, nimeipata wapi tena kivipi? Si tunaipata madhabahuni. Mtu wa madhabahuni hula vya madhabahuni basi. Mi vitu vyote unavyoniona sijavishughulikia, sijavipambania. Hata ustaa unaoona huu mdogo nilionao, ulishawahi kuona nimehangaika kusema mtu aniposti? Mi nimewahi kuwaomba mje mnifanyie interview, si ndio nyinyi mnang'ang'ania mpaka kwenye milango huko, lakini mimi sijakuita, sijakuita.
Kwa baba wewe unapata dhambi sasa.
Yote hayo ni kwa sababu ya nini? Ndio hivyo.
Hakika
Oh, yani wala mi hakuna kitu nimehangaika nacho sana. Vitu vimekuja, ni Mungu tu anaviamuru huko.
vyote vimekuja.
Watu wanalipa nauli zao, wanakufuata kuja kufanya interview na unagoma pia, na kuna watu wanatoa hongo wafanyishwe interview, ndo utajua utofauti hapo. Mimi sio mtumishi wa Mungu, mimi ni mtoto.
Kwa Mungu.
Unagundua utofauti hapo,
Sasa mtumishi na mtoto kuna vitu viwili tofauti hapo.
kuna utofauti hata kwenye kasri.
Hebu nipe.
Kuna wale watumishi wanatumwa huko kwenda kwa hiyo kuna watu wanatumwa kuhubiri Injili ndo watabarikiwa, watabarikiwa kwa hivyo vitu. Lakini mimi sio mpaka eti nihubiri Injili ndo Mungu anibariki. Yaani hata mimi vitu vyangu vingi simuombi Mungu, namuomba lakini si kwa udogo. Mimi yani tu Mungu akiamua sasa hizi malaika wapeleke baraka za huyo mtoto wekeni pembeni. Koza kwangu mimi zinakuaga ziko hapo, ziko tu hapo.
Zinakuja tofauti.
Mimi ni mtoto wa Mungu, mimi sio mtu wa show off. Sihangaiki kuwaonyesha watu kuwa nampenda Mungu, ila nahangaika kumuonyesha Mungu mwenyewe kuwa nampenda.
Unampenda. Hakika ukizungumza hiyo kauli uone kwamba unajifunga kwa sababu ni Mkristo ambao umepitia pia kwenye ubatizo. Wanasema mtoto wa Mungu ni Yesu Kristo pekee. Wewe unajiwekaje tena kuwa mtoto wa Mungu?
Wewe umeganda hapo hapo tu kwenye andiko moja la mtoto wa Mungu ni Yesu Kristo peke yake, na utaganda sana, utaganda hapo. Nyinyi mmekuwa ni wanangu, mkizishika sheria za Mungu mmekuwa ni wanangu, kwa sababu mnatenda yale ni wa amruyo.
Fundisha hakika jinsi ya kuongea na Mungu.
Nikufundishe nini? Acha dhambi, Mungu tu atakutafuta yeye mwenyewe. Mungu anapiki watu, sio rahisi. Watu wengi wanatamani kuongea naye. Mungu anajiblandi, sio kila mtu anaongea na Mungu. Kwa hiyo acha tu mekaeka za kulipia watu nauli ukawale, nafikiri Mungu anakaa penye ujinga ujinga.
Hakika
Mungu awe radhi na wapumbavu. Unakaa unakula wanawake wanne wiki nzima tofauti tofauti, aje akae nawe ili umnajisi umchafue. Kuna muda unaweza kusema unamtangaza Mungu, kumbe unamuaibisha.
unamwaibisha.
Kuna sehemu Mungu hata hatamani useme unamfahamu. Anakufahamu nani? Oh, Mungu hayuko lazima ujinga ujinga.
Kuna vitu lazima tuvizingatie.
Kuna vitu lazima urekebishe, sio rahisi, sio juu juu mpaka ufikie hii level ya kwamba unazungumza na Mungu vizuri. Tena wengine ananiambiaga kabisa, huyu ni snitch, achana naye. Yeah.
Humu humu kwenye industry.
Tena wengine ananigombanishaga nao kabisa. Mi kuna watu mi niliwahi kuona kama wanaweza wakanisaidia wakanifikisha sehemu, lakini Mungu alinigombanisha nao kwa sababu yeye anakuwa tayari ameshasikia vitu ambavyo mi sijavisikia.
Ameshasikia, sure.
Kwa hiyo unaweza ukanisengenya huko, Mungu akakudaka akakudaka akaniletea.
Akakuletea.
Mi nikabaki na kuangalia tu, kupandisha na kushusha, huyu mjinga. Unaona?
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kumbe washaweka, yani washaweka vitu vingi tofauti kwako.
Kibao. Mi kuna watu wengi niwahi kumuuliza Mungu, huyu ana shida gani? Mbona anatengana naye? Kuna shida gani? Mungu ananiambia relax. Kuna siku asemi mbaya, kuna siku nitakuonyesha kitu.
Huyo mbaya wako.
Anasema niite nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua.
Mambo makubwa sio.
Ananiambia njoo, ukizunguka hivi unakuta kumbe ningekuwaga nilifika mbali, huyo ndo snitch. Kwa hiyo ukishaona hivyo, siri nyingine, uwe na kifua. Mungu ili akikuonyesha vitu, sio amekuonyesha tu vitu ushaenda kumchamba mtu. Kwa mimi Mungu akinionyesha nasema oh, basi bwana nimeshakuelewa. Oh, unaachana naye tu basi. Watu wengi sana, wengine hata mnawajua, mimi nilikuwa nao karibu sana. Mungu akatolea mbali huko kwa sababu alijua kabisa
Hauwezi kufika nao.
Kuna namna wanasababisha pia hata nishindwe kuongea vizuri na Mungu kwa sababu wao wako pale. Biblia inasema baada ya kufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukawa unashindwa hata kuongea vizuri na Mungu kwa sababu kuna mtu fulani yuko pale kama kizingiti. Kuna namna ambayo unaweza ukawa karibu na mtu. Kwa mfano kuna watu wanakuaga kama miungu hivi. Wanachukua time kubwa kwako kuliko Mungu. Kwa Mungu pia ni mwenye wivu, apendagi kuentertain hata siku moja.
Hutumii kilevi chochote hakika?
Situmii, nitumie kilevi ili niseme siri zangu zote. Bwana hapendi.
Tumalize kwa maombi.
Hapana, maombi Bwana amegoma kwa leo. Ni kaeni tuko kama mko vizuri na Mungu, zungumzeni naye.
Tunahitaji tupate hii baraka leo tuliofika.
Mnataka muombewe kitu gani?
Yaani mimi niombee leo hii nibadilike.
Hey, mabadiliko ni ya kwako wewe. Alafu pia wewe mwenyewe wewe ukiangalia hivi unaweza kubadilika.
Mimi? Kwa nini sibadilike hakika? Kwani kila
Wewe mwenyewe huwezi kubadilika, ni mpaka Mungu tu mwenyewe akupiki. Kwa sasa nataka kumbadilisha huyu. Hakuna mtu amebadilika mwenyewe. Ni Mungu ana select, anaamua sasa kuconcentrate na wewe.
Hakika watu wanapelekwa jela ili wabadilike bana.
Wewe unafikiri, subiri, unafikiri watu wangapi leo hii wakiambiwa, mfano mtu akikwambia wewe ni papai.
Mbona unakuwa hivyo?
Kwa nini mtu anakasirika? Na hata kama ni papai.
Sio papai.
Kwa sababu hapendi, hata yeye mwenyewe hapendi, anatamani abadilike lakini haiwezekani.
Mimi sio papai.
Kwa nini mtu ukimwambia wewe ni muongo anakasirika? Kwa nini ukiambiwa ni mlevi unakasirika?
Anakasirika.
Yeye mwenyewe hapendi, anatamani kubadilika. Ndio maana ni Mungu mwenyewe tu anakupiki, anasema huyu tunataka tumbadilishe.
Huyu nataka ingie hapa.
Huyu tumbadilishe basi. Kwa hiyo ni swala tu la kumwambia Mungu nibadilishe basi, niwe miongoni mwako basi. Kwa hiyo sio rahisi rahisi hivyo. Unataka kuombewa kitu gani kingine?
Hebu naomba niombee basi na mimi niwe katika miongoni mwa watu ambao wataingia peponi.
Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, sio rahisi rahisi tu. Ufalme wa Mungu toka kipindi kile cha Yohana Mbatizaji hadi hivi ninavyoongea nawe unatekwa na wenye nguvu.
Nguvu gani?
Nguvu za kuamua kabisa siku tatu sili sinywi hadi Mungu aongee na mimi. Yaani mpaka Mungu kule mbinguni anasema jamani, hebu nendeni ongeeni na huyu mtoto atakufa sasa na njaa. Kuna muda unaamua kabisa kusema haya maombi ni ya emergency. Mungu hata kama uko busy sijui na Vietnam huko, haya ni ya emergency, shuka haraka haraka, kuna issue nataka tuongee. Kwa hiyo hiyo ndo nguvu yenyewe. Nakuja kwenye interview,
Kwenye kuomba vitu gani natakiwa nivizingatie?
Kwenye kuomba?
Maana hapa nimekuombea
Imani tu kwamba sasa nimeamua, naamini kabisa Mungu yupo. Hiyo tu imani.
Mimi naamini Mungu yupo. Naamini kabisa.
Unaamini kabisa?
Kabisa, asilimia 100.
Sasa vitendo ndo vinatakiwa. Kusema kabisa sasa ninapiga hatua, naweza kuanza maombi hata ya kufunga labda masaa 6.
Hapo kwenye kufunga na vidonda vya tumbo.
Unafunga tu hata masaa 6. Kufunga sio lazima kuacha kula. Unaweza ukaamua kusema simu ndo huwa naipenda zaidi. Maombi yangu leo ya kufunga situmii simu masaa 12. Sigusi internet. Hiyo ndo kufunga kwangu. Kufunga ni kuacha kile kitu ambacho ni cha muhimu kwako.
Unakipenda.
Mimi masturbation haiwezi kupita siku sijafanya masturbation. Funga yangu mimi wiki nzima nitakaa tu nimetulia. Yeah, nayo ni kufunga. Kwa kufunga tu sio kwamba kuacha kula basi. Kuna watu wavivu wa kula. Ukisema waache kuwafunge, wanaweza wakaacha hata wiki nzima.
Wanafurahi.
Kwa hiyo kufunga ni kuamua kusema kile kitu ambacho nakihitaji zaidi, naacha kusema sasa ile nafasi namweka na ni Mungu.
Neno la kumalizia hakika. Nini ambacho tunatakiwa tujifunze kutoka kwako actually kwenye maisha ambayo unaishi, lakini pia kwenye kazi ambayo unaifanya? Mimi nimefika hapa leo, nimefurahi kwa sababu mambo mengi ambayo nimeyapata kutoka kwako yameni inspire kwenye imani zaidi, kwamba natakiwa kwa hata nikirudi nyumbani nifuatilie maneno yako ambayo.
Neno langu la mwisho la kuwaambia watu wote ulimwenguni, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Yaliyokuwepo yalishapita, hata we pia utapita.
Bongo